Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Tony? Bwana mwenyeji, by the way, mwenyeji.
Mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Ndio hapo hapo anaishi anapoishi Whozu baba.
Ndio hapa basi, nenda si baba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe swali. Kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndogo wangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua bro.
Sasa Whozu yupo.
Umempigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Waliosema Whozu analelewa wako wapi? Waliosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu, acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu, tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nipigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwanza. Tulia, tusubiri nje. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda huko. Nenda kule. Nenda kule fasi fasi. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, unaona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia.
bwana
Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite baba.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kufanya nini?
Umuite wa nini?
Oa, bwana.
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba. Eh? Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe. Hakuna watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe unakaa. Kule unafuata nini? Kule unafuata nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi, utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Tumani leo sasa taratibu mama.
Sasa hii ndio najua kisa kwa nimefanya kosa gani? Wewe kisa gani? Mbona unakuja? Mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija usiku mbona tunapiga picha? Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio naenda.
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uombea. Mbona upaka? Mimi nikajua kuombea nije nikavuruga.
Naenda sio naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu twende mjengo.
Mimi ndio chumbani kwangu bwana, mambo chumbani na.
Kuna demu. Una demu.
Sio sio.
Una demu, una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua. Ndio maana unaenda kwa Wema. Na sio kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli useme. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Sasa nazungua.
Sasa kwa Wema unafikaga nini?
Oa.
Acha kulikoni, mwache na rekodi. Hiyo kulikoni usinizuie wewe.
Mwijaku nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nyamaza.
Bwana wewe mruhusu vipi?
Sasa wewe kwako mimi kumzuia. Mimi wakuzuia wewe. Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja wewe
Unakosea sana.
Ungesubiri kwanza tu.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuata nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuata nini?
Msosi wewe angalia mambo chokoro manini.
Kule najua si hapo nimeona ununio.
Wewe masi yako kama na kwangu na
Kumbe unafuata chakula.
huko kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ngoja.
Bwana.
Kaa. Oya, mwanaume anaishi ndogo wangu. Hizi wewe ungaonyesha ungavuruga. Haya ndio maisha sasa.
Sasa tukanywe chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Upewa kwa wewe ukanywe.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini? Ndugu yangu unaishi. Umepoa! Watu umepoa!
Nakupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha usiku.
Whozu, acha kumaindi kidogo bwana kulikodi.
Bana, ngoja bana, sikumind bana, tuwe busara basi Mwijaku bana, wewe makelele manini.
Sasa kulikodi kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda kwanza. Mletee kinywaji.
Awe na adabu, anazuia mimi.
Mletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi tulia.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kuombea nije hapa nijimwamba fai.
Ndo nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipu na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndo umemleta huyo.
Mwenye nimekuja nipe simu yangu.